Halmashauri ya Manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam imesaini mkataba wa ujenzi wa hospitali mpya ya kisasa ya ghorofa 6 itakayojengwa katika eneo la Mbagala Rangi Tatu, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameidhinisha bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Mkuu wa wilaya Temeke Mwanahamisi Mwamkunda akizungumza kabla ya uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa hospitali hiyo, pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia akamtaka mkandarasi kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha jengo hilo.
Tunakuomba na kukuelekeza sisi, mradi huu ni asante ya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo hili la Mbagala na wilaya yetu ya Temeke. Tunaomba umpe heshima yake. Tunaomba mradi huu usisuesue, kwa sababu mnaweza ukaona uhitaji. Yaani hapa ni kama unapika jikoni, walaji wako wanakusubiri mezani. Tutaomba ufanye kazi usiku na mchana ili kukimbizana na muda. Kiu yetu sisi Wanatemeke na Wanambagala kwa ujumla ni umalize mradi huu ikiwezekana chini ya miezi 24 ambayo imekusudiwa kwenye mradi.
Kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia ubora, lakini kuhakikisha thamani ya fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais ambazo ni fedha za walipa kodi, tunaona matokeo yake, na matokeo yake yasionekane kwenye karatasi bali kwa macho. Kwa hiyo ninakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba thamani ya fedha za serikali ambazo zimewekwa hapa na ambazo zitaendelea kuwekwa tutazisimamia ipasavyo.
Mbunge wa Temeke Abdalla Chaulembo amesema hospitali hiyo itakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Temeke, ambapo takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa zaidi ya wananchi 3,000 hadi 5,000 wanakwenda kupata huduma kila siku, huku akina mama 120 hujifungua kila siku.
Hospitali hii itakuwa ni hospitali ya kisasa ambayo inaenda kuondoa changamoto zote ambazo kwa kweli Wanambagala tumekuwa tukizivumilia ndani ya muda mrefu. Niseme tu ujio wa hospitali hii unaenda kutoa tahafifu sana katika jimbo letu la Mbagala na maeneo jirani.
Furahi tunakuja hapa kuanza, lakini mi najua uzito wa jambo kwa sababu tutabidi tubanane kuhakikisha tunasonga mbele bila kusimama na tunamaliza huu mradi ili tusiwaangushe wananchi wenzetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.